Zilizobamba zinaanzia katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya. Ni jiji lile bwana. Tabasamu tu kwanza la msemaji linaashiria kwamba kweli wamefurahishwa na kile ambacho kimejiri jana katika dimba lile la Sokoine.
Na cameraman.
Lakini nini wameandika hapa Mbeya City? Wanasema hakikisheni wanarudi da wote kama walivyokuja, asibaki. Maana yake ni kwamba asibaki yeyote katika mji ule wa Mbeya ama jiji la Mbeya lile.
Rudia bwana Mufti bwana, mbona tupeka speed speed?
Hakikisheni taratibu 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 taratibu.
Hakikisheni wanafanyaje?
Rudia kwanza sijakuelewa.
Hakikisheni wanarudi da wote kama walivyokuja. Kama walienda 50 basi warudi 50.
Kwa hiyo ndio ile anasema kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake.
Wasisahau njia, maana wanaweza wakasahau njia watu. Kwa hali ilivyokuwa jana, watu wanaweza kusahau njia.
Wasisahau. Unaweza kusahau njia.
Jerome ameweka Gwamaka kavaa jezi na kameramani wao pia kavaa jezi, mtu wa graffiti.
Ndio. Kama jezi.
Huyo dogo ni mtu wa graffiti. Katikati pale msemaji Gwamaka. Huyu yuko ndo mkuu wa kitengo cha habari cha Mbeya City, Bwana Jerome. Sasa mbona kavaa sweta?
Baridi.
Alikuwa hana uhakika?
Baridi.
Baridi.
Ile lakini ukiangalia ile kama ni t-shirt ya Mbeya City, si unaona
Baridi.
T-shirt ya Mbeya City
papo
Ndani.
ndani. Ile sa
Ndani.
Kwa hiyo ndo anasisitiza watu warudi kama
baridi ya.
Walivyokuja.
walivyokuja.
Kama walienda 50 basi warudi 50, wasisahaulike mtu.
Bwana Idrisa Rajabu akasemaje hapo?
Na wengine yes, Idrisa Idi Rajabu
Idrisa.
Idi?
huyo. Idi Rajabu.
Idi Rajabu.
Unaona kuchanganya majambo. Kaambiwa mambo yalikuwaje?
Bwana Idi Rajabu.
Idi Rajabu anasema tutakutana kwa Mkapa, tutawashusha daraja kama msimu ulioisha.
Oh.
Ndio biti zao hizo.
Lakini
Nyinyi subirini tu.
Makasip anasema du, kweli mpira wetu wa ajabu sana. Yaani Mbeya City imetoa sare, unashangilia kana kwamba umeshinda vile.
Unajua furaha ni moment. Yaani nyakati ambazo wewe unafurahia, furahi. Yaani mimi sitaki kutafsiri furaha yako imetokana na nini.
Imetokana na nini?
Kwa hiyo yeye asiwahukumu.
Wasiwahukumu, wafurahi.
Acha wafurahi.
Ndio wakati wao.
Kwa sababu mbona yeye anashinda na furaha hana.
Ana furaha. Bahati.
Sema game ya jana bwana ilikuwa ina moment moja tamu sana.
Ndio.
Unajua ile yule Ambokile alienda aligongesha mwamba.
Ndio.
Alafu ikaja foul Edmund John akagongesha mwamba bila
Edmund.
Mwamba.
kutaraji. Sasa hapo nikakumbuka kuna mwamba mmoja tulikopo naye Rashid, nisimseme sehemu nyingine. Tulikuwa tunaongea akasema kuna sehemu ambapo wanaangalia, kila akiangalia wanaambiwa mbili. Kila lakini sasa hiyo mbili kuambiwa nani anashinda. Sasa jana imekogeshwa zile miamba. Ni miamba tu afu
Hata zile zile.
miamba huku nikasema
Yes. Maana ile Edmund hamna hata mtu alikuwa anatarajia, yani kama ile ilikuwa yaani umestukia tumegonga kwenye imefikaje pale?
Hata kweli.
Basi ndio inawezekana hivyo.
sawa.
Bahati anasema tena wasisahau kubeba na maparachichi kabisa, maana wana hali mbaya. Mbeya si ndio kwenyewe huko kwenye maparachichi.
Kwenyewe.
Maparachichi tena.
Ile ni kweli, ili kwenye swala la maparachichi hata sisi tunaweza tukasisitiza warudi nayo.
Tutayatumia. Tuna matumizi nayo.
Tunaweza tuna matumizi.
Kwa hiyo tumwambie aje atubebee.
Na Mbeya pia mchele wake unanukia.
Na mchele pia
Ukifanya hivi uwakiela
Ule mchele, ule sio kila kuna mchele mmoja unaitwa wapi ule?
Ndugu yetu.
wa Mangula
Sasa Morogoro hiyo.
Mbeya. Kamsamba.
Kamsamba.
Ule kiboko kabisa.
Sasa sisi Mangula tuna Mzambia. Hatari hiyo bwana. Kwa hivyo bwana tumsisitize ndugu yetu Ali pamoja na mambo mengine, lakini asisahau maparachichi.
Achana Mangula kaka.
Aturudie nayo.
Na mchele pia kama ulivyosema. Haya, wenyewe Yanga bwana wamemposti Djigui Diarra wakiweka posti ya kutambua kile ambacho wamekifanya jana. Djigui Diarra kiukweli alifanya performance moja ya hatari. Lakini sio jana tu. Mimi naona kama vile Djigui Diarra msimu huu ni kama ameanza na mguu mzuri sana.
Yeah.
Ni mzuri, lakini msimu uliopita kidogo kulikuwa kuna ups and down kidogo. Lakini msimu huu ni kama
Safari kama kuna save fulani amezifanya amazing sana kwenye mechi ambazo amecheza
amezifanya. Yes. Yes.
Amecheza yes.
hivi karibuni.
Yaani hizi Yanga.
Mechi na Simba kama unakumbuka, ile ya Kibu, ile ya Shomari na zinginezo, mechi ya Simba.
Shomari.
Lakini jana kiuko Ligi ya Mabingwa, yes.
Hata kwenye kombe la ligi ya mabingwa. Alifanya kazi moja hapa alifanya kazi kubwa sana.
Hii na Willet hapa Benjamin Mkapa. Yes. Yaani ni kiukweli.
Tuseme ni mwendelezo wa ubora wake kazini. Ni kama vile Tukisema kwamba uchambuzi wa Andrew Kinga Mkono, uchambuzi wa Rashid Don Hamis, kazi kubwa ambayo anafanya Ally Bakari Mufti ni mwendelezo.
Yes. Mwendelezo.
Kwa kuwa ni mwendelezo basi tunasifia. Lakini tunasema kikubwa kabisa aendelee kila siku. Basi. Au Rashid unasemaje?
Kabisa.
Tumepokea.
Tumekuja kucheza na timu yenye wachezaji wazuri.
Ndio.
Haya. Basi sawa.
Kuna mtu kaandika barua hapa.
Bwana, unaniruhusu Sheikh Said nisome hii barua?
Japo kwa uchache.
Kwa uchache. Anasema vile ambavyo tulifanya pale Chamazi baada ya kufungwa na Tabora goli 3 na tukaamka na kuwapigia makofi wachezaji wetu, ilikuwa moments kubwa sana kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi, hata viongozi. Kilichotokea jana Mbeya ni kundi la watu wanaotumia jezi za Yanga kutaka kutugombanisha na viongozi. Huu ndo wakati sahihi wa washabiki na wapenzi wa Yanga kuiunga mkono timu yetu, sio kwenye ushindi tu, hata kwenye nyakati ngumu ndo tunatakiwa kuwa bora zaidi. Ni waombe mashabiki na wapenzi wa Yanga tusiingie kwenye mkumbo huu, tutapoteza kila kitu.
Mimi kuna moment yangu bora nikienda uwanjani. Ni moment ambayo wachezaji wakiingia kutoka kwenye tana pale, wanaingia uwanjani, wakishapiga picha na kadhalika. Pale ambapo wanakuja katikati na kuwashukuru mashabiki kuja uwanjani. Ile ni moment yangu mimi bora sana ya kuambia mashabiki kwamba mmeacha kazi zenu, mmeacha vitu vyenu, mmekuja kutusupport hapa uwanjani. Na hata baada mechi ikimalizika, nilikuwa naangalia mechi nyumbani na ndugu zangu, walikuwa wananiambia kuna zile moment ambazo timu hata kama imefungwa, nadhani kwa tunaangalia sijui game gani sijui imefungwa, inaenda kwa mashabiki, wanaenda kupiga makofi kwamba asanteni kwa kuja, tumepoteza, tomorrow it is a day nyingine, next day, kwamba kuja kupeana morali na kadhalika. Lile tukio la mashabiki wa Yanga kuwapigia makofi, wachezaji kuwapigia makofi wakati walifungwa na Tabora United, watu wengi wakasema sasa hii ni Yanga mpya. Na mimi Kinga Mkono ameanza kuandika habari muda mrefu kabla ya kwetu.
Kabisa. Kabisa.
Watu wakatembea na bakora zamani. Yaani mechi, na mimi niliwahi kushuhudia mechi moja kupo ni ya Yanga na Mtibwa. Kocha alikuwa Dusan Kondi kama sikosei. Yaani watu walikuwa wamekaa na bakora.
Subiri.
Jamhuri pale Morogoro. Sasa tukifungwa leo anatokea hapa hapa mzungu. Lakini maisha yamebadilika. Kwamba sasa wewe unalalamika kupata alama moja.
Sare.
Je, ingefungwa ndio ingekuwaje sasa?
Ingefungwa,
Na moment ya kufungwa ilikuwepo.
Zilikuwepo mbili.
Ile tukio la mwisho kabisa kabisa ile